Yaani zinakuja episode tofauti tofauti. Hivi kwani imewahi kutokea Pimbi, labda mahusiano yamekuchanganya ukafikiria kufika hatua ya kuua au kujiua?
Kuua au kujiua? Da, kitambo sana.
Ilishawahi kukutokea yani?
Imewahi kutokea.
Yaani ilikuwaje?
Kuna mwanamke tu niliinvest sana kwake, tena alikuwa bado anasoma shule. Kwa hiyo niliinvest sana kwake. Wazazi walimpeleka Uganda, lakini nikahisi penzi langu litaishia huko. Mimi nikamtoa Uganda nikamleta hapa. Nikalipia kila kitu, school fees and everything. Kila kitu mimi mwenyewe. So baadaye nikaja nikagundua amefanya vitu vya kishenzi kwelikweli. Vya kishenzi mno. Niliwish kujiua. Sababu nilijitoa, nilipambana kwa ajili yake. Moyo wangu ulihisi kwamba huyu ndio mwanamke wangu, huyu ndio mke wangu. Kumbe haikuwa sivyo.
Ni vipi ulihisi kujiua zeni ukawa kama hukujiua? Yaani ni kipi ulikifanya mpaka hilo wazo la kujiua likawa umeachana nalo?
Kuna watu waliniona niko kwenye hiyo situation. Kwa hiyo walihakikisha wanakuwa karibu na mimi, ambao walikuwa ni washikaji zangu. Lakini by that time nilikuwa niko nafanya kazi chini ya yule Pastor Miamba, ambaye mara nyingi naye ni mwigizaji, mara nyingi alikuwa akiigiza kwenye movie za Kanumba kama mchungaji. So yule pale nilikuwa niko chini yake na nilikuwa nafanya kazi chini ya lebo yake. Kwa hiyo yule alinigundua kwamba nipo kwenye situation ya kuumizwa na mapenzi. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anakaa karibu na mimi, hata akitoka akienda kwenye mizunguko yake, hata hakikisha yuko na mimi mizunguko mingi. Ile yote ni kuniepusha na balaa kama hilo. Na baadaye nikavuka huo mtihani.
Hivi juzi tu hili swala bado la moto kabisa, tumesikia mkasa ambao umetokea jiji la Miamba, Rock City Mwanza. Kuna blaza ambaye Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amemtungua hivi au amempiga risasi mwanamke ambaye alikuwa na mahusiano naye, na jamaa pia akawa amejiondoa uhai. Watu wamekuwa na comment za tofauti tofauti. Wapo wanaona kama mshikaji kazingua, na ukifuatilia comment za watu wengi wanakuwa na mwanamke bana, umeona umemchoka au amekuacha, unaachana naye. Mr. Pimbi, wewe umewahi kupita katika hiyo situation, unaweza ukawa ni shuhuda mzuri wa ni jinsi gani mapenzi yanaumiza. Unaweza kuambia nini watu ambao wanachukulia poa au wanaona kama mshikaji kafanya kitendo cha kizembe sana?
Unajua sometimes you never know kilichompelekea. Sisi tunasikia stories za juu juu, lakini yale ya ndani kabisa wanayajua wenyewe wahusika. So huwezi kujua kilichompelekea mshikaji mpaka kufanya tukio kama lile au kufanya vitu kama vile, au kwa nini tukio kama lile limewakuta wao. You never know. Leo hii unasema unamuona mshamba, unamuona mjinga, lakini kesho ikikuta wewe, watu wakuone vipi? Wakuone mshamba, wakuone mjinga. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Who are you? Wewe unamuona mshikaji alikuwa amefanya vitu vya ajabu. Who are you? Kama Samsoni ambaye alikuwa na uwezo wa kuwasiliana na Mungu, alishindwa kwa mwanamke. Samsoni alishindwa. Adamu na Hawa, Adamu alishindwa kwa mwanamke. We nani? Hakuna komando, hakuna jasiri kwa mwanamke. Mtu akikwambia mimi jasiri kwa mwanamke, hajapatikana. Hajapata mahala ambapo patampeleka puta. Kwa mtu akiongea ongea unamwangalia unaona sio muda wake, mwache aongee. Siku akipatikana ndo ataelewa kwamba kwa nini watu walijiua, waliua afu baadaye wakaja wakajiua na wao. Ataelewa siku akipatikana. So ni vitu vya kawaida. Sisi tuwaombee dua tu marehemu, Mungu awaepushie adhabu za kaburini na awaepushie madhambi walioyapata wakiwa duniani, awalaze mahali pema peponi. Ndio kitu ambacho tunawaombea, Mungu awasamee walioyafanya yote. Lakini pia tunawapa pole wazazi na ndugu ambao wanapitia katika kipindi kigumu kama hichi, kwa watu ambao wako karibu na wazazi wa pande zote mbili. Ni kipindi ambacho wanatakiwa kuwa nao karibu na kuwafariji na kuwapa moyo. Basi.
Mr. Pimbi, haya matukio yamekuwa ni mengi sana ujue. Yaani ni kama series, as I said before, kwamba watu wanabadilisha tu aina ya kushuti, watu wanabadilisha tu location, lakini maudhui ni yale yale, kujiua. Utakuta mara huyu sijui kanunua petroli kamuunguza mwanaume wake ndani, mara huyu sijui katumia bastola, mara huyu, yani yamekuwa ni mengi sana.
Unahisi ni kipi hasa, na wewe umekuwa ni mhanga mmojawapo kwamba ulifikia attempt ya kutaka kujiua baada ya kuinvest kwa mwanamke ambaye baadaye ulikuja kugundua kama ana michezo fulani ambayo sio mikato yako. Ni kipi hasa ambacho kilikuwa kinakusukuma wewe na unahisi kinaweza kikawa kinawasukuma watu ambao wamekuwa wakifanya matukio ya namna hiyo ya kujiua? Yaani kipi hasa ambacho kinakuwa kinasukuma mpaka mtu anafikia kufanya maamuzi, bana, mimi bora tu nijiondoe?
Unajua kuna watu kitu kinachosukuma ni kwamba ni ile kufikia hatua ya kuamini kwamba huyu mwanamke mimi ni wa kwangu, yaani maisha yote mimi huyu mwanamke ni wa kwangu. Alafu ile kuamini kufanya jambo kwa ajili ya malipo baadaye, kwamba mimi namfanyia huyu mwanamke, namhonga, nafanya hivi nafanya hivi, huyu mwanamke hawezi kuniacha. Hilo ndo kosa ambalo sisi wanaume tunafanyaga. Mwanamke ukimhonga, hesabu kama ni msaada tu, kwamba mimi nimempa nyumba, ni msaada tu. Usihesabu, fanya kama umetoa msaada, fanya kama yule mwanao tu, mshikaji wako wa kijiweni anayekuja na kuambia mwanangu niungie buku, unamuungia. Hesabu na wewe umemuungia tu yule mwanamke. Ukianza kuhesabu kwamba namhonga nini ili baadaye atulie awe na mimi tu, awe wa kwangu tu, asinchiti, ndo pale unaenda race kwa sababu ya vitu ambavyo ulivyovifanya, lakini na mindset ulioiset kwenye ubongo wako wa akili kwamba huyu ni wa kwangu peke yangu. So ikija kutokea ukapinduliwa, ndo pale unakuwa overstressed, unaanza kufanya vitu vya ajabu. Unatakiwa kuweka kwenye ubongo wako wa akili kwamba mimi mwanamke yoyote nitakayekuwa naye katika maisha yangu, ninaweza nikawa naye leo na kesho anaweza akasoa kwangu akaondoka akaenda kuanzisha maisha mapya. So ukiweka hiyo kwenye ubongo wako wa akili, hata ikitokea mwanamke ametoka amekuwa na maisha yake mapya na wewe umetoka umekuwa na maisha yako mengine, haitakuumiza. Itakuumiza kwa kiasi tu, kwa sababu umemzoea na ni mtu ambaye ulikuwa na focus naye, lakini haiwezi kukuumiza mpaka kufikia hatua kufanya vitu vya ajabu.
Hivi Pimbi, wewe unahisi yule mtu ambaye anafikia kujiua au anamuua yule mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano, pale ni kwa sababu ya upendo na kuwa umepitiliza au ni upendo na kuwa umeisha? Yaani kwamba bana, mimi simtaki tena, bora nimuue, au da bana, huyu mimi nampenda sana, siwezi kusurvive, bora niue. Pale ni upendo umezidi au ni upendo umeisha?
Upendo umezidi sana, lakini pia wivu uliopitiliza, lakini pia kitu kingine ni kukomoa kwamba okay, umeniacha sawa, ukiniacha hautobaki salama, kwamba bora tukose wote. Wewe si umeniacha, huko ulikokwenda huyo uliyekwenda atakukosa na mimi nitakukosa. So mtu anaamua kufanya hivyo.
Wewe ni mhanga wa hilo swala, yani uliwahi kutaka kabisa kujiua kama ulivyosema, au vipi bana? Hiyo feeling inapokuwa inakuja, kinachojengeka akilini mwako ni kwamba hichi ninachofanya ni sahihi zaidi, au unakuwa unaona, yani unakuwa unaiona kawaida tu hiyo?
Unakuwa unaanza kuvisualize vitu ambavyo ulivifanya, una rewind vitu ambavyo ulivifanya kwake, unaanza kuvisualize maisha yako ya baadaye ya wewe na yeye, so ile inaku overstress kwa sababu kwenye akili yako wewe ulikuwa unafanya vile ili umaintain abaki kwa kwako peke yako. Imeshindikana kumaintain awe wa kwako peke yako, unaanza kufikiria kwamba ulikuwa unafikiria awe mke wako, awe mama watoto, unaona yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo unaanza kushindwa kuihandle ile situation ya kuishi bila yeye, unaziruhusu stress, unaanza kuruhusu fikra za maisha ya nyuma zinaanza kukucontrol wewe kwenye ubongo wako. From there umeisha mzee.
Hivi Pimbi, wewe kwa mwanamke huwa unavutiwa na kitu gani zaidi?
Zamani nilikuwa navutiwa na vitu tofauti tofauti, muonekano wa mwanamke, rangi ya mwanamke and everything, umeelewa, vitu kama hivyo. Lakini for now mimi sivutiwi chochote na mwanamke. Mimi kwa mwanamke navutiwa na mwanamke mwenye maarifa kichwani, mwenye jitihada, mwenye kujiheshimu. Mwanamke akijiheshimu automatically atakuheshimu tu hata wewe.
Sasa hayo maarifa ni vitu ambavyo viko kichwani sana, tunawezaje kuviona ili mpaka tufanye maamuzi ya kumdeti?
Unaviona kwa kupitia ukimtamani mtu, ukimpenda mtu, utakuwa unamuona tu mtaani anapita, unamuona kapita na kapita na tenga, katoka hivi mara anauza kanga, katoka hivi mara anapambana.
Bado binti mdogo katoka kujitegemea kwao, anapambana, anajitegemea, anapambana. Mwanamke mpambanaji hajifichi, hajifichi, hajifichi kabisa.
Huyo mwanamke aliyetaka kufanya tukukose Mr. Pimbi, yani leo hii tusingekuwa tunapiga story na wewe, huyo aliyotaka kusababishia umauti wewe, alikuwa na sifa zipi Pimbi?
Ah, kudadadeki. Ushakutana na watoto wa Kinyarwanda? Watoto wa Kinyarwanda walioiva kweli kweli. Yaani mtoto wa Kinyarwanda, Mnyarwanda haswa. Cha baba, super tall, guu, mtoto hatari. Watoto wa Kinyarwanda nadhani mnawajua.
Yeah.
Ilikuwa toto la Kinyarwanda haswa haswa. Pini. Pini nakwambia pini, hawa wote mnaona kina Diamond wanaleta kina Zari, sio kina hawajaifika kwa mtoto huyu. Toto la Kinyarwanda. Pini haswa haswa. Ah, mzee bali nilipelekesha. Peleka sana, lakini baadaye nikagundua mwanamke wa kuishi naye, mwanamke wa maisha si mwanamke mrembo wala mzuri. Ni mwanamke ambaye mwenye kujiheshimu, mwenye focus ya maisha, mwanamke ambaye ana maarifa kichwani. Automatically mwanamke akijiheshimu atakuheshimu na wewe mtu wake.
Katika hawa maslay queen ambao wapo kwenye industry yetu, ni yupi ambaye huwa anakupeleka lesi au amewahi kukupeleka lesi? Yani umewahi kulala unafikiria kabisa, yani wewe unamuona nyota japo wenzako labda washapiga ua garagaza, afu unaona ukilala hilo unamuota. Yani ni demu yupi katika hawa maslay queen au hawa macelebrity waliopo kwenye industry yetu?
Mimi wote hakuna anaye deserve kudate na mimi. Wote, sio Kajala, sio sijui Irene Uwoya, Jokate mheshimiwa, sio sijui nani, sijui nani. Wote mimi hakuna anaye deserve kudate na mimi. Wote ni wanawake ambao vioo vingi sana, drama nyingi sana. They don't deserve to be with me.
Yani industry nzima hii kibongo bongo hakuna mwanamke mwenye vigezo vya kudate na Meya Shabani Mr. Pimbi, CEO Chief Executive Empire?
Mimi sihitaji mwanamke wa kuja kutengeneza drama na mimi. Mimi nahitaji mwanamke wa kuja kutengeneza maisha na mimi. Wote unaowaona kwenye industry ni wanawake wa drama tu. So they don't deserve to date with me. They don't deserve it.
Jokate Mwegelo mheshimiwa DC kabisa, ana utu na utulivu, katulia, mtonyo upo, wazifa upo, kila kitu, alafu unasema hadeserve kudate na wewe. Mtu anaweza akashangaa ni kipi ambacho unakiona cha tofauti kwa Jokate mpaka asiwe na vigezo vya kudate na wewe.
Sasa yule si unamuona saa hizi tu. Sasa hivi kakawa mheshimiwa. Lakini before hapo alikuwa na drama kibao.
Na ndo tunamzungumzia sasa hivi. Yaani tunaassume sasa umepata gap la kudate na Jokate sasa hivi akiwa ni mheshimiwa, bado pia hana vigezo vya kudate na Mr. Pimbi.
Asili haiachi asili. Asili haiachi asili.
Pimbi ni kama unanitania hivi. Yaani tunajaribu tu kuassume mimi na wewe au vipi bwana? Tunamaliza interview hapa, unafungua simu afu unakutana na DM. Jokate huyu hapa amejaa ni mwingi bana, anakwambia ah bana Pimbi, mimi jioni ya leo bana nataka kuwa na wewe dina. Alafu baada ya dina mimi nakuruhusu utafanya unachojisikia juu yangu. Hivi Pimbi kweli hiyo haitotuchanganya na hatutoipapatikia hii?
Kwanza haja kupenda. Mwanamke anayekupenda hawezi kukuropokea upuuzi wa namna hiyo. Mwanamke anayekupenda atajaribu kuonyesha dalili za kukupenda, atajitahidi kuwa karibu na wewe, atajitahidi akiona shida yako aitatue, atakulavu, atakukea, atafanya kila kitu anachokipenda. Mwanamke akiropoka hayo unayosema wewe, kuna kitu anakitafuta. Mimi ni mtu smart sana kichwani, siwezi kuruhusu kitu kama hicho. Naomba niongee na simu, kuna mtu anasumbua, sio ni nani.
Haina noma. Yeah. E bana, stories zimekuwa nyingi sana na Pimbi. Tumepiga story nyingi sana as you can see. E bana, MIC ilikuwa inapata tabu chini ya chuma chakavu, mwili mdogo akili nyingi, wananiita maskini mbishi, Jerry Smart Armando da Silva. You understand? Hivi ndo huwa tunafanya, si ndio? Siku wakiacha kutuiga ndo watajua kuwa hawana uwezo. Stay with us. Huu ni mwendelezo, hatujawahi kuanza wala kufika mwisho. Yaani hivi ndivyo huwa tunafanya na kila siku tuko hapa. You feel me?